Neno wazaa katika lugha ya Kiarabu kwa maana ya manaa, amezuia. Kwa hiyo tukitizama maana yake ya kilugha ni kwamba walizuiliwa pale walipokuwa, hakuna anayeruhusiwa kwenda mbele wala kurudi nyuma, pale pale. Sayyidul Mudarris anasema kwamba na ndege hawakuwa chini, bali walikuwa wamesimama juu, kwa maana ya kwamba wamepaa, wako juu kiasi anawaona hivi. Hii tumesema ni lugha ya picha katika taaluma ya fasihi ya Kiswahili, lugha ya picha, kwamba Mwenyezi Mungu anataka tuwe na taswira ya ile hali halisi na tukio lililokuwepo. Kwa hivyo wako mbele yake. Wengine wanasema la, walizuiwa wasiende mbele mpaka waliokuwa nyuma wafike. Lakini Nabii Suleiman alikuwa anafanya nini? Kwa sababu aya inayofuata inathibitisha kwamba alikuwa akikagua, anakagua nidhamu, anakagua majeshi yake. Kwa hivyo inaashiria uongozi au tuseme utawala. Maanake baadhi wanasema kuna tofauti ya utawala na uongozi, kwamba utawala una neno utawala lina harufu ya udikteta ndani yake, lakini uongozi maana yake ni kushare na wenzako, kushirikiana kimawazo na maamuzi. Maamuzi unayoyatoa yawe ni baada ya kusikiliza wenzako. Na kama tutakavyoona kwa Bilqis, malkia yule, namna alivyosema kwa watu wake baada ya kupokea barua. Kwa hivyo tunajifunza katika sura hii utawala, mamlaka, uongozi wa Suleiman na nidhamu aliyoijenga. Kwa sababu watafaqada at-tayr, alipokagua ndege alisema mali ala aral hudhuda, mbona simuoni hondohondo? Kwa hivyo si mtu aliyekuwa amekaa ofisini anangojea ripoti ziletwe. Hakuwa akiendesha mamlaka yake kwa kuletewa ripoti kwamba mheshimiwa jamaa wako hivi na hivi. Alikuwa akienda mwenyewe. Pengine ni ustadhi tablighi, akija anakuja na makabrasha kaandika, kuna waumini kadha ni wamefanya hivi na hivi. Inaweza ikawa sawa, inaweza isiwe sawa. Na ndio utaona kwamba hata Hudhud alipoleta taarifa za Bilqis, Nabii Suleimani hakutosheka kwamba sawa sawa, alimwambia ngoja tuhakikishe kama wewe ni mkweli au ni Mungu. Kwa hivyo ni mtu alikuwa akichuja taarifa kama kiongozi, hatosheki na kupewa taarifa tu akachukua maamuzi. Tutaliona hilo mbeleni kwamba baada ya jamaa kutoweka na hakuchelewa, famakatha ghaira ba'id, hakuchukua muda. Na Yemen ni mbali ukilinganisha na mahala alipokuwa Suleiman, lakini hakuchelewa, mapema kafika, akatoa visingizio vyake kwamba mimi bwana nimekwenda nimekuta jamaa wako hivi na nimekuta mwanamke ndiye anayewatawala, lakini na arshi kubwa, lakini na jamaa bwana yaabuduna shamsa wanaabudu jua. Akatoa taarifa kamili na mshangao wake, lakini Suleimani hakupokea akakubali kila kitu, akasema ngoja tutizame wewe ni mkweli au ni mwongo, akahakikisha mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa mwenyewe akikagua na akipata taarifa anaichunguza. Management yake ilikuwa nzuri. Mara nyingi tukisema management watu wanafikiria kampuni, wanafikiria taasisi kama shule, ndio kuna management. Management ni wewe katika nyumba yako vile vile na mkeo. Una nafasi wewe, duara lako tu ni dogo kuliko la Suleiman, lakini duara lako la familia unatakiwa practice management ya sawa sawa. Umeingia nyumbani, cha kwanza watoto wako wapi? Mama yuko wapi? Jua taarifa za watoto wako. Ambaye hayupo akirudi muulize ulikuwa wapi, imekuwaje, akupe maelezo ambayo unaweza ukakinai. Yaani haya ni katika mambo tunayojifunza.
Ni mwalimu kaingia darasani, na haya wanasoma walimu katika kusomea ualimu, wanajifunza kwamba ni mwalimu kaingia darasani, ikiwa ni siku ya kwanza, kazi ya kwanza kabisa mwalimu anayotakiwa ajue majina ya wanafunzi. Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa, pengine wako 30, 20, na anatakiwa ajitahidi mapema kuyaweka kichwani. Si kuyaweka kichwani tu kwamba pale hukaa Jafari, pale hukaa Juma, awe mwepesi kujua, kwa sababu wanasema si vizuri kwa mwalimu awe anaainisha watu wewe na wewe, awe anawatamka kwa jina. Kwa hivyo kwanza ajue majina yao mapema akiwa ndio kwanza kaingia. Na siku akiingia akakiona kiti kitupu, anajua pale ni Saidi anakaa. Saidi yuko wapi? Pengine wanafunzi watampa taarifa kwamba ni mgonjwa, au watasema hatujui. Kwa hivyo atakapokuja kesho au baadaye, ulikuwa wapi? Kwa hivyo walimu wanatufunza na ulikuwa wapi. Ni manager katika kampuni, mtu anaamua asiende kazini, yeye hana taarifa wala haulizwi. Na anapokuja wala haulizwi ulikuwa wapi. Kwa hivyo meneja mzuri katika kampuni ni yule akiingia lazima apite katika kila idara, ajue wafanyakazi wamefika ofisi hii, mabwana wamefika ofisi. Si kwamba anaingia moja kwa moja, anaingia ofisini kwake, anafunga mlango, anaendelea na shughuli. Sio meneja mzuri. Kwa hivyo akiingia akague idara zinazohusika, na wakifahamu hivyo hawatochelewa, watafika mapema kwa wakati. Na anapogundua kwamba kuna mmoja hayupo, aulize, na kama hakuna majibu kwa wenzake, anapokuja atoe maelezo. Na anapotoa maelezo, mimi bwana niliumwa na ilikuwa ghafla na sikuwa na namna ya kutoa taarifa, sijui simu yangu ilikuwa vipi, sijui ilifungiwa na TCRA. Haya, cheti cha hospitali kiko wapi? Hichi hapa. Kisha kiona cheti nitahakikisha, kwa sababu mara nyingine watu hutengeneza cheti la nini tu, karatasi tu kwamba niandikie bwana hapo kwamba nilikuwa mgonjwa bwana, unajua tena bosi hatanikera. Na hakikisha. Kwa hivyo taarifa za Hudhud hakutosheka nazo Suleiman alayhi salam, akataka tena apate taarifa sahihi zaidi zitakazompa matumaini.